Tokea amekuja kocha Gamondi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na tukiangalia ametoka alivyoondoka kocha wao Nabi ambaye kwa hivi sasa ni kocha ambaye anaifundisha klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu mashabiki sasa upangaji wa kikosi cha Gamondi. Gamondi wengi wanaanza kumtofautisha na Nabi, wanasema Gamondi kwa asilimia kubwa yeye anakalili kikosi chake. Unakuta kikosi mara nyingi kinachoanza ukikuta mabadiliko kidogo ni mchezaji kuumia, mfano kwenye linda mlango kwamba Diarra kukosekana kwake mara nyingi unakuta labda anapokuwa ameumia ndio unakuta amekosekana, lakini ukija namba 2 unakuta sasa hivi ni Yao Yao, na ukija kuangalia namba 3 na kuwepo ni Lomalisa, na kwa asilimia kubwa sasa hizi kuna muda kama vile anabadilisha kikosi, anajaribu kuwatumia Baka pamoja na Mwamnyeto na Job kwenye mechi moja, wakina Lomalisa na Yao Yao wanakuwa wanapanda. Sasa maneno mengi yamekuwepo ni kwamba wachezaji wengi kama Kibwana Shomari, Faridi Musa, Shua Boy ni wachezaji ambao kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Nabi kwamba wapati nafasi, na unapozungumzia kina Morocco kwamba Gamondi amekuwa afani rotation ambayo imepekea kuwepo na maneno mengi sana kuhusiana na hao wachezaji. Faridi Musa hadi hivi sasa anahusishwa kwamba huenda kwenye dirisha dogo akaenda akaweza kurejea kwenye klabu yake ya zamani au klabu ambayo iliweza kumlea, klabu ya Azam FC, kwamba zipo tetesi kutokana na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga kwamba huenda akarejea kwenye klabu hiyo. Tetesi nyingine kuhusiana na mchezaji Kibwana Shomari. Kibwana Shomari tokea amekuja Gamondi ni mchezaji ambaye tunaweza tukasema hana furaha kabisa ya kuendelea kuwepo kwenye klabu ya Yanga. Mechi nyingi kwa sasa hivi hapewi nafasi ya kuweza kucheza, anapewa Nickson Kibabage, na tukiangalia Kibwana Shomari miongoni mwa wachezaji ambao ni viraka, ana uwezo wa kucheza kama namba 2 na uwezo wa kucheza namba 3, lakini kutokana na ujio wa Gamondi Kibwana Shomari haonekani kabisa kuweza kupata nafasi ya kucheza sehemu yoyote, hata kwenye ligi ni mara chache sana. Kwa hiyo zipo pia tetesi kwamba mchezaji anafikiria kuomba kuweza kuondoka kwenye klabu ya Yanga na kuweza kuendelea kwenye klabu nyingine aweze kupata nafasi ya kujiunga nayo, na endapo labda dili likaweza kufanikiwa kwamba Kibwana Shomari akafanikiwa kuondoka kwa mkopo au kuondoka klabu ya Yanga, lolote ikatokea kwamba klabu ya Simba wanaweza kumchukua, sababu Simba ipo nafasi ya Kibwana Shomari kuweza kucheza kwenye kikosi cha Simba endapo namba 2 au kama namba 3. Ukiangalia mtu wa kumsaidia Shabalala kwa Simba hayupo, na upande wa Kapombe yupo Israel Mwenda. Kwa hiyo anaweza endapo Kibwana Shomari atakuja kwenye klabu ya Simba ataweza kuwasaidia kama namba 2 au namba 3. Kwa hiyo kikubwa tu ndio hicho. Na nafasi nyingine ni Shua Boy. Shua Boy msimu uliopita alikuwa ni mchezaji ambaye Nabi alikuwa anamtumia sana sasa kwenye mechi hizi za Waarabu kuweza kubadilisha mchezo, na aliweza hata kwenye finali tuliangalia namna fulani alivyocheza Shua Boy, lakini tokea amekuja Gamondi ni mchezaji ambaye nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi hicho haipo kabisa ya kwanza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African. Hadi nafikia stage kwamba zipo kwamba na yeye pia anafikiria kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Wachezaji wengine ni kama Skudu. Skudu naye ni mchezaji ambaye aliweza kusajiliwa kwa mbwembo na miamba hii ya soka nchini Tanzania ya Dar es Salaam Young African. Skudu ambaye aliweza kupewa na jezi namba 6. Jezi hii kumbuka ilikuwa na Faisal ambaye aliweza kujiunga na klabu ya Azam FC mara baada ya migogoro tofauti tofauti kuweza kumalizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuambia Yanga waweze kumalizana na swala lao na mchezaji Faisal, na ambayo ikatoa fursa kwa klabu ya Azam kuweza kuwasilisha ofa kwa klabu ya Yanga wakaweza kumsajili mchezaji huyo. Mchezaji mwingine ndio hivyo tunavyozungumzia Skudu. Skudu alitokea nchini Afrika Kusini kwenye klabu ya Marumo Gallants, lakini hadi hivi sasa kutokea amekuja Gamondi ni mchezaji anaonekana kabisa hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Hata sabu tunaona kuna muda anaishia tu kupasha, lakini kuingia haonekani kabisa kwenye mechi za kimataifa, hajaonekana kabisa kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza Yanga. Na hiyo yote ni kutokana na mfumo ambao Gamondi anautumia kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia Gamondi hatumii mawinga kwenye kikosi chake, na inawezekana pia ikawa ni miongoni mwa changamoto nasababisha timu yake iweze kupata changamoto kwenye mambo ya ushambuliaji, kwa sababu yeye kwenye kikosi chake ana mchezaji kama Moloko pamoja na Skudu, kwamba ni wachezaji ambao wanatakiwa watumie kama winga, lakini ukiangalia kwenye kikosi ambacho anaanza nacho yeye anajaza asilimia kubwa ni viungo ndio anawategemea kina Pacome Zouzoua, akina Max Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki kutoka nchini Burkina Faso, ndio wachezaji ambao yeye kwa asilimia kubwa anawategemea kwenye kikosi chake kuweza kuanza. Lakini kitu ambacho pia kiweza kutazama kwenye mechi ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ni kuonekana kwa Gift, mchezaji huyu kutoka nchini Uganda, naye ameweza kuonekana kwa siku chache za hivi karibuni alikuwa haonekani kabisa, naye alikuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Yanga, lakini angalau siku ya kwenye mechi hiyo ameweza kuonekana akiwepo sabu na akaonekana kupasha. Kwa hiyo inawezekana lolote ikaanza kutokea kwamba labda sasa hivi Gamondi ameweza kumuelewa, huenda akaanza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Mchezaji mwingine ambao pia anatajwa kuweza hawana furaha kwenye kikosi cha Yanga ni mchezaji Hafizi Konkoni, hadi sababu kwa sasa hivi hawezi kupangwa kabisa. Kwa hiyo Hafizi Konkoni kwenye dirisha hili dogo kuna asilimia kubwa akaweza kuachana na klabu ya Yanga kwa sababu kutokupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na yeye anafikiria kuweza kurudi nchini Ghana kwa ajili ya kuweza kupambana aweze kurudisha makali yake ambayo alikuwa nayo hapo awali. Na ikumbuke Hafizi Konkoni alipokuwepo alikuwa ni miongoni mwa wafungaji watatu wale wa mwanzoni kwenye ligi nchini Ghana. Kwa hiyo alivyokuja kwenye klabu ya Yanga labda ni kutokana na pressure, ameshindwa kuhimili pressure ambayo ipo kwenye vilabu hivi vya Simba na Yanga. Mara nyingi wachezaji ambao wanatoka kwenye ligi hizo kutokana na kutokuwa labda na uzoefu wanakuja nchini Tanzania wanashindwa. Mfano ni wachezaji wa kina Obin Klam, mfano wa wachezaji hao ni Augustine Okrah, mchezaji ambaye alikuja kwenye klabu ya Simba, ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana ni hatari sana, lakini kutokana na mazingira ya ligi yetu ameweza kushindwa na akarejea nchini kwao nchini Ghana. Kwa na yeye miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kuondoka kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni pamoja na Jonas Mkude. Jonas Mkude klabu ya Simba aliweza kutangaza kuachana naye na kumpa thank you, lakini siku chache zilizotokea akaweza kuibukia kwenye wapinzani wao wa Yanga, akasajiliwa kwa mwaka mmoja, lakini inaonekana ni usajili ambao labda ulikuwa ni usajili wa viongozi na sio usajili wa coach. Jonas Mkude hapati kabisa nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha Yanga, hata kwenye mechi ambazo zimechezwa kimataifa. Mchezaji ambaye hata kwenye sabu hakuweza kuwepo kabisa kwenye listi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye listi ya kuanza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo na yeye zipo tetesi kwamba huenda akaenda kujiunga na miamba ya Singida, kwamba Jonas Mkude anaweza akaachana na klabu ya Yanga na kwenda kwenye klabu ya Singida ili kuweza kupisha na wachezaji wengine kuweza kuchukua nafasi ya mchezaji huyo kwenye klabu ya Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo mchezaji mwingine pia ambaye anatajwa ni mchezaji kutoka nchini Kongo, Moloko. Moloko na yeye ni mchezaji ambaye kwamba dirisha dogo ili huenda akapisha mtu mwingine kuweza kuja kuchukua nafasi yake, kwa sababu ni mchezaji ambaye bado kocha Gamondi naye bado hajaweza kumwamini, japo kocha Nabi naye alipendekeza aweze kubaki kwenye kikosi chake kwa sababu alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chake. Hata alipokuwa akifanya sabu mara nyingi alikuwa anafanya sabu za kumtegemea mchezaji huyu kutoka nchini Kongo. Na kwenye misimu miwili ambayo Moloko ameweza kuwepo kwenye klabu ya Yanga, kuna kiasi fulani ambacho ameweza kuchangia sana kwenye mafanikio ya klabu ya Yanga, japo sio rahisi kuweza kugundua kwa mashabiki mara moja, kwa sababu inahitaji jicho la ndani zaidi kuweza kugundua mchango wa mchezaji Moloko kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu hata msimu uliopita mchezaji kama Morrison naye alikuwa na mchango wake, lakini mambo ya utovu wa nidhamu umeweza kusababisha mchezaji huyo kuweza kuondoa. Mambo ya utovu wa nidhamu ilisababisha asilimia kubwa uongozi wa klabu ya Yanga kushindwa kumuongezea mkataba mchezaji Bernard Morrison, kisha akaenda kujiunga na FAR Rabat ambayo inafundishwa na Nabi, au tunaweza tukasema ilikuwa ni ushawishi wa Nabi kuweza kuondoka na mchezaji huyu kutoka nchini Ghana. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji tu ambao zipo tetesi za kwamba hawana furaha ndani ya klabu ya Yanga, na huenda kwenye dirisha dogo hili ambalo linakuja uongozi wa klabu ya Yanga huenda ukafanya maamuzi magumu ya kuweza kuachana nao kabisa. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wa Kabwema TV ni kuendelea kusubscribe, usisahau pia kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea nchini Tanzania.